Mimi Saidi Idi ni mkazi wa Oysterbay.
No hata petroli ya mitungi
Tukio la hii pikipiki ni huyu jamaa ameiba simu akawa amekimbilia maeneo ya Manyara, ameshukia huko chini. Kwa hiyo tumemkamata tukaamua tuchome pikipiki, ila yeye akapotelea huko, hatujajua ameelekea wapi mpaka sasa hivi ndio tunamtafuta. Tumeamua tuchome pikipiki. Kwa hiyo naye pia tunaendelea kumtafuta ili tujue tumpate, na polisi mpaka sasa hivi hawajafika, hatujajua kinachoendelea ni nini. Na sasa hivi vijana pia nitakuwa wajeje wafanye kazi zao, sio wafanye kazi ya kuiba. Mtu kama mtu ana kazi ana pikipiki chassis number, ina maana anashindwa kufanyaje?
gari huko.
Kujiajiri, na hatujui pikipiki amepewa ni ya mtu au ni ya kwake. Ina maana mtu anashindwa kufanya kazi, anatamani kitu cha 200,000, anakuja kupata hasara ya milioni 2 au milioni 3. Vijana wajiajiri, wafanye kazi zao. Kujiamini pia ni kazi.
Mwandishi, hii pikipiki yenyewe haina nini?
Umeona? Hii pikipiki yenyewe mpaka sasa hivi pikipiki ni chassis number, ina maana pikipiki ni mpya.
Plate number.
Mpaka sasa hizi hatujajua pikipiki ni ya nani, maana kijana amekimbia, ameacha pikipiki, anaona uhai wake ndio bora, lakini ameacha pikipiki hapa, hatujajua pikipiki ni ya nani mpaka sasa.
Kwa ajili ya simu ya 300,000.
Kwa ajili ya simu ya 200,000 unakuja kutoa kupata hasara ya milioni 3. Hiyo sio akili. Jiajiri, fanya kazi.
Na aliyeibiwa simu ni mtu gani, wa kike au wa kiume?
Alioibiwa simu ni wa kike, alikuwa anashika kwenye bajaji, alikuwa anaongea na simu, ndio vijana wakawa wametamani ile simu ile kupiga simu, ndio wakawa wametokea watu ghafla, wakawa wamekimbia, wameacha nani hapo.
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi na walikuwa wangapi?
Walikuwa wawili. Ilikuwa ni majira ya saa 5 kama saa hizi. Kwa vijana wametokea hapa, wakawa wamekimbia.
Wao walikimbia wote wawili.
Ndio wamekimbia wote wawili, wameshukia maeneo ya Manyara huko. Hatujajua mpaka saa hizi wako wapi.
Mmoja Manyara, mmoja
Mmoja Manyara, mmoja amekimbilia huko chini. Mpaka saa hizi hatujajua.
Nyie kama vijana, mara gani kwa vijana kuhusiana na matukio ambayo yanaendelea katika mkoa?
Matukio kama haya hatutaki yaendelee kwa sababu kazi ni nyingi, vijana nitakuwa wajiajiri. Kijana kama huyo akikamatwa sasa hivi nitakuwa achinjwe kabisa au achomwe mbele za watu.
na inafanywa hivi kwa mafundisho.
Na inafanywa hivi kwa sababu na hiyo ni fundisho kwa watu wengi.
Waone iwe fundisho kwa mwingine na mwingine kufanya kazi kama hizi.
Kazi ni nyingi wafanye. Kazi ni nyingi, unaweza ukajiajiri ukafanya kazi yoyote ukapata hela ya kuishi. Sio lazima uibe ufanyeje. Unaweza ukauawa, kijana ni mdogo alafu hakuna kitu ulichoacha duniani. Inakuwa kwenye maisha gani? Ilikuwa haifai. Fanya kazi utaikuwa na nini? Fresh.
Naongea hapa hivi kama maproso, niko Ngarenaro hapa, mtaa wa hapa hivi. Huyu jamaa Manyara hapa ameiba simu ya 300,000, lakini hasara aliyoipata hapa ni ya milioni kama 2.5, si ndio? Hii naongelea hapa hivi kama maproso, mimi ni kijana. Iwe fundisho kwa wengine kwenye kazi kama hizi za kukwapua na tabia kama hizi zife. Hatutazilazia damu, Makonda yuko na tutazifanyia kazi kama vijana, na tuko hapa na kazi inaonekana hapa, moto unawaka, moto huu hapa unawaka, huu hapa moto unawaka, moto unawaka hapa, na pikipiki hapa inaungua. Ni waizi hawa, wakwapuaji hawa, na iwe fundisho leo na kesho na kesho kutwa. Na hii hapa tunaipiga nyundo, tunauza kwa wakereketwa. Hii tunafanya hili, hii ni seregepa kwa vijana, hii ni seregepa ya vijana, sio ya polisi. Hii ni ya vijana hii. Tunaipiga nyundo na tunaipeleka kwa wakereketwa. Tumesema iwe fundisho kwa wengine.
Naombeni niwaambieni vijana wenzangu, sisi wote hapa ni wapambanaji, si ndio? Naombeni tujitume kadiri tuwezavyo, tusichukue maamuzi magumu ya kutaka vitu vya chapchapu, si ndio? Tuachane na mavitu ya watu, sio mavitu ya watu hawafai, natumiza sana sisi wengine. Maana unaweza ukaonekana kijana, unaweza ukaonekana kijana ambaye hafai, lakini watu wengine wanakuangalia vibaya mtaani. Mavitu hata ya watu haifai. Bora tupambane tupate hata hamsini hamsini zetu. Hamsini hamsini zetu zinatutosha sisi kuishi, lakini mavitu ya watu haifai. Bora upate, yani ndio kitu ambacho bora ichomwe kama hivi bike imechomwa. Ili kusudi mtu mwingine ajifunze. Hivyo tu wenyewe nawaambiani vijana wenzetu.